Kilio cha barabara kwa wakazi wa wilaya ya Ruangwa mkoani Lindi kilichodumu kwa miaka kadhaa hatimaye hii leo kimepatiwa ufumbuzi baada ya mkurugenzi wa wakala wa barabara nchini TANROADS Mhandisi Patrick Mfugale kutia saini ya mkataba wa ujenzi wa barabara hiyo na kampuni ya China Railway 15. Baada ya zoezi hilo ndipo Rais Magufuli akazungumza na wananchi kwa njia ya simu.
Ahadi yetu ya kutengeneza ile barabara kwa kiwango cha lami leo imeanza kuzaa matunda. Injinia Mfugale na watendaji mbalimbali na makandarasi wamefika hapo leo kwa ajili ya kusaini. Ninachotaka kutoa maelekezo kwa mkandarasi, ili mradi amekubali kusaini kwa ajili ya ujenzi wa barabara, aanze mara moja kuleta mitambo na kuanza kutengeneza barabara, na mimi nitakuja kuweka jiwe la msingi.
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, ambaye naye ameshuhudia utiaji saini huo, amesema
Mradi huu mkubwa utakaokuwa na urefu wa zaidi ya kilomita 53 jumlisha nyingine 11 ambazo zitaishia karibu Chilokole, ni mradi ambao utatekelezwa muda mfupi ujao. Sisi mjini mabasi kutoka Dar es Salaam yanaweza kupita hata huku ndani kwa kuingia kwenye lami yetu, ikaingia hapa kwenye lami ile Mbuyuni hospitali jilikoposha hapo kwa Ibabe. Jambo hili sio la mzaha, jambo hili sio ndogo, ni jambo kubwa.
Na mimi nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri Mkuu hapa swala la kuzingatia muda tutalisimamia vizuri. Mkataba huu ni miaka 2 barabara hii iwe imekamilika.
Kwa upande wake mkurugenzi wa TANROADS nchini Mhandisi Patrick Mfugale amebainisha viwango vya barabara hiyo.
Barabara hii itakuwa ni sawa na barabara zingine kuu Tanzania kwa maana ya specification zake, itakuwa lakini na upana wa mita 10, na hii imezidi kidogo hata barabara yetu ya kwenda Dar es Salaam.
Changamoto tulikuwa tunakabiliana naye kwa maendeleo ya hapa nchini.
Kwa tukio la leo hakuna kifani, ni historia kwa Wamwera, ni historia ambayo imewekwa, haitasahaulika na vizazi vijavyo kwa wilaya ya Ruangwa.
Ujenzi wa barabara hiyo kwa kiwango cha lami utakamilika kwa muda wa miezi 27. Muhammad Nyaulingo, Azam News, Lindi.